Ni mlinzi wa raia na mali zao. Sasa inakuwaje yani tena unahusika na masuala haya ya wizi? Sasa kwa mambo hayajakaa sawa jamani. Sasa wewe mlinzi wa raia na mali zao, kuna taarifa hapa wako baadhi ya walinzi hawa wa mali zetu na sisi wenyewe wamekuwa sio waaminifu. Gazeti la Nipashe kuna hiyo habari hapo ukurasa wa mbele ambao wanasema 7 wakamatwa kwa madai ya kuiba mbolea, wamo polisi. Polisi nao wamo kwenye sakata la wizi wa mbolea. Gazeti jingine ili hapo linasema 2 police officers, 5 traders arrested over theft of fertilizer. Hiyo habari ipo kwenye ukurasa wa mbele gazeti la The Guardian ambao linasema maaskari wawili na wafanyabiashara watano wamekamatwa kwa wizi wa mbolea. Kazi kweli kweli. Kutoka kwenye The Guardian, gazeti jingine ambalo limeweka habari hiyo kuhusiana na hao mapolisi. Polisi dereva wa treni mbaroni kwa wizi wa mbolea. Habari kwa ukurasa wa pili hiyo. Lakini habari hii bwana kidogo, hebu twende kwa ukurasa wa pili tuitafute hapa. Ili na nyinyi ndugu zangu hapa muweze kuweka maneno. Hivi wewe kweli polisi wetu unaenda unatuibia. Tena unatuibia mbolea. Wewe uli. Nani we uli. We uli. Hiyo ni nimejaribu kuweka kinani hapa. Kihehe. We uli. We uli. Utatusaidia hapa. Sasa gazeti hii ukurasa huu ngapi nimeenda inasema hivi kwamba watu 7 wakiwemo askari polisi wawili, askari wawili wa jeshi la polisi wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Songwe kwa tuhuma za wizi wa mbolea yenye thamani ya zaidi ya shilingi 45 milioni iliyokuwa ikisafirishwa kutoka Dar es Salaam kwenda nchini Zambia. Sasa tukio hili linahusisha mifuko 534 ya mbolea aina ya urea yenye thamani hiyo ya zaidi ya milioni 45 ya kampuni ya Ocean Network ya nchini Zambia. Jamani, askari majina yamehifadhiwa kwa ajili ya upelelezi, hao ndio walikuwa wanaisindikiza hiyo treni. Yaani askari wapo kwenye treni wanasindikiza mzigo, alafu kufika mbele roho tena zikageuka, ghairi maudhubi ghairi imo.
Wao wenyewe ndio
Ndio
anafikiri sio kwamba eti kufika mbele ndio roho ikawageukia na nili kwamba njiani kwamba oya mbona tumebeba mali.
walijipanga
Yani hawa wamejipanga kabisa. Na ukiangalia thamani ya mbolea iliyokuwa imebebwa hapa ndio utajua kwa nini inahitajika kufanya uchunguzi wa kina. Thamani ya mbolea ni shilingi kwa shilingi za Kitanzania ni milioni 45. Ushanielewa? Sasa milioni 45 kwanza ikumbukwe mbolea
mifuko 534 ni parefu.
ikumbukwe mbolea hii inatoka Tanzania inaenda Zambia. Kuna masuala ya kidiplomasia hapo kwamba kuna uhusiano kati ya Zambia na Tanzania. Alafu treni ni mali ya Tazara. Sasa tuangalie athari za kidiplomasia kwanza. Ikiwa polisi wa nchi fulani, si unaelewa sifa inavyochafuka hapo, bwana, polisi wa Tanzania wao ndio huwa wanahusika na huu wizi. Yaani inaweza ikatokea tukio moja ikafanyika mara moja, lakini ikachafua image ya jeshi zima.
Yeah.
Ikasema kwamba watu wakawa wanahusisha, kumbe hata wizi fulani ilikuwa ni hii, hata wizi fulani ilikuwa ni hawa, ilikuwa ni hata wizi fulani ilikuwa ni hawa. Sasa polisi wana maadili yao, na bahati nzuri polisi wana vyuo vyao, si ndio bwana? Kule chuoni unafundishwa maadili, unafundishwa wajibu na haki, unafundishwa sheria na vitu vingine vingi. Sasa inatokeaje unajikuta mtu anayefundishwa maadili na jukumu lake kubwa la kwanza ni kulinda raia na mali zake, ikiwa ni pamoja na kulinda amani ya nchi, kwa sababu hivi visababu vidogo vidogo huleta migogoro ya kidiplomasia. Leo unataka kuniambia wa Zambia wanajisikiaje kuona mali walioilipia huenda kutoka Tanzania kwenda Zambia inaibiwa na polisi wa Tanzania? Si unaona mambo yalivyo magumu? Lakini huenda tunaweza tukasema labda hawa polisi waliingiwa na tamaa ya mishahara. Tunakumbuka wote kwamba Mheshimiwa Rais alitangaza ongezeko la mishahara. Sasa inakuwaje? Kwa hiyo unagundua kuna tabia za mtu binafsi, lakini ushawishi wa watu binafsi. Lakini je, haya, hili ni moja kwenye mengi ambayo yanafanyika. Tumegundua hili moja. Je, ni mangapi yamefanyika? Huenda hawa jamani tabia yao, kwa sababu mizigo ni mengi mingi huwa inasafirishwa kwa kupitia reli ya Tazara kutoka Dar es Salaam to Zambia au mipaka mingine ya nchi ya Tanzania. Inakuwaje hapo katikati? Sasa mwananchi ambaye anatakiwa kulindwa na polisi wa tabia hii, unafikiri ifanyikaje? Iweje? Yeye polisi, sisi leo tukikamata mwizi tunampeleka polisi.
Polisi.
Polisi ndio mwizi.
Tunampeleka wapi na yeye? Lakini jeshi la polisi inaendelea kuwachunguza. Ako BK, wafanya biashara watano, polisi wawili.
Ya, na,
Polisi walikuwa wanalinda treni.
raia watano, polisi wawili.
Na ukumbuke treni hiyo gari chuma, barabara chuma, ikifika saa 7 mchana.
Mara chuma, yes. Yeah. Nafikiri cheche ndogo huanzisha moto.
Sema chechea.
Si umeelewa eh?
Chechea ndogo huanzisha moto.
Huanzisha moto, yes.
Ukisema hiyo maneno unatukana.
Hiyo cheche. Cheche ni kutukana.
Wewe unazidi kusema.
Chechea. Haya, sawa. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo tuna baadhi ya watumishi wa jeshi la polisi ambavyo wamekosa uadilifu na hawana uzalendo.
Chechea. Unaijua cheche.
Jukumu la kwanza la jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao. Hii ndo kazi yao ya msingi. Sasa leo mtu akitokea akisema wameiteka behewa, itakuwa amekosea. Kwa sababu kuteka ni kutoa sehemu moja kwenda nyingine pasipo na taarifa rasmi. Yaani leo Al-Muhammad mtu akija akikutoa hapa ndani, akikupeleka sehemu yote, kama hujui unaenda kufanya nini, manake ni utekaji. Sasa hawa wamechepusha. Manake wamechepusha mbolea kutoka Dar es Salaam ulikuwa inaelekea Zambia. Tunatengeneza picha gani kwa jeshi la polisi? Watu wachache ambao hawana uadilifu, hawana uzalendo, wanalikwenda kulitia doa jeshi la polisi. Jeshi la polisi liko wapi? Tunaelekea wapi? Tunatengeneza mahusiano gani baina ya nchi zetu mbili hizi, Zambia na Tanzania? Ni lazima ifikie wakati jeshi la polisi liwe na jicho la tatu kuwachunguza baadhi ya polisi waliokosa maadili. Leo tumelijua hili la mbolea kwa sababu ni jambo kubwa. Kuna mangapi madogo ambayo yanatokea mitaani? Leo inawezekana hata hao baadhi ya polisi wanashirikiana na watu katika matukio ya mbalimbali ambayo yanatokea. Kwa hiyo jeshi la polisi lisipokuwa na jicho la tatu na lisipotoa majibu sahihi na kuchukua hatua zinazostahiki kwa baadhi ya maafisa wa polisi ambao wanafanya matendo ambayo yamekosa uzalendo, tutaingia doa katika jeshi la polisi. Tunatambua uwepo na umuhimu wa jeshi la polisi kwa kazi kubwa wanayofanya, lakini kwa haya ambayo yanaendelea watu watakosa imani na jeshi la polisi. Na ndio maana hata vitu vingine vinapotokea watu wanachukua maamuzi mikononi, kwa sababu wanaamini tukimpeleka huyu hakuna kitakachoendelea. Kwa nafikiri jeshi la polisi lijitathmini kwa hawa baadhi ya askari polisi ambao wamekosa uadilifu na uzalendo katika nchi yetu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe tunaye hapa, huyu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe Agustino Senga. Yeye sasa anatuhadithia hapa kuhusiana na tukio hilo. Ilikuwaje mpaka mkaweza kuwakamata hao madereva wa treni pamoja na hao mapolisi kwa wizi wa mbolea. Mifuko 534
Ni mengi sana.
Mingi.
milioni 45.
Milioni 45. So poa.
Yes.
Mshahara wa miezi mingapi?
Sasa wako saba, maana wakisema wanagawana wako saba, wakisema wanagawana.
Kwa nani? Kwa nani kwanza?
Wako saba, mfano gawana shilingi ngapi ngapi?
Milioni 40?
Hata kama ni milioni 45 watu saba.
45. Sikiliza, ngoja tupige hesabu tujue tunagawana shilingi ngapi. Tunarudi.